Mungu anakujua tayari. Hujakamilika, Mungu anakufahamu tayari. Nisikilize ndugu yangu, nisikilize ndugu yangu, shida hata kidogo, maana Mungu amekupa kwa jinsi ya ajabu. Basi wewe tafuta kujua ni jinsi gani ambavyo na wewe utaendelea kutenda mambo ambayo yatampendeza Mungu, mambo ambayo yatambariki Mungu, mambo ambayo yatafanya wewe ujulikane ya kwamba kwa hakika huyu ambaye Mungu alimtengeneza na kumuumba kwa jinsi ya ajabu anafuata matendo ya Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumalizia kwa kusema hivi. Nilipokuwa ni kwenye shule ya Biblia, tulikuwa na msemo kwamba mkono wa mwanadamu unapokuinua itabidi huo mkono uendelee kukaa wapi? Si ni kweli? Nikikuinua bana, si lazima nikuweke tu pale. Alafu kitu kimoja ambacho tunajua na wanadamu ni nini? Na nikichoka nitajali vile utaanguka. Nitajali vile utaanguka. Ah, mimi nimechoka. Utadunda. Lakini mkono wa Mungu hauchoki. Mungu anapokuinua atakushikilia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuinua bado atakushikilia pale. Maana hachoki, mkono wake ni mkono wa milele. Kwa sababu tuwategemea huo mkono wa Mungu. Bwana, tazama mikono yetu tumeinyosha kwako, kwa sababu tuna mahitaji, tuna hayo ambayo tunatazamia kutoka kwako. Mungu wangu, wewe ndiwe unayetujalia mahitaji yetu, wewe ndiwe unayetufadhili. Wafadhili wapendwa hawa kama vile ambavyo unavyotufadhili kila siku. Wajalie katika haya ambayo yamo katika mioyo yao, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe milele, maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Jamani, Mungu awabariki sana. Najua kwamba Mungu atatujalia na hapa Manyani tutakutana tena, na hadi wakati huo, mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Amen. Neno litaendelea.